Lakini kikubwa ni kumshukuru tu Mheshimiwa mbunge kwa kutatua hii changamoto kwa muda mfupi, kwa sababu ni muda mfupi ambao wananchi wamempigia simu kutokana na hili tatizo ambalo lipo, lakini na yeye kafanya alivyofanya. Tunashukuru vifaa vimefika. Mimi pia ni wasisitize wananchi wa Sebudawa, kwanza wasichoke kumfika mbunge pale ambapo itatokea changamoto yoyote, au sisi viongozi watufike sisi viongozi itakapotokea changamoto yoyote na kutueleza. La pili, wananchi wa Sebudawa, vifaa hivi vitakapoingizwa au vitakapotumika wavitunze, kwa sababu si mara ya kwanza kusaidia Sebudawa mipira Mheshimiwa mbunge, hii ni mara ya pili. Lakini pia kwa mjini Wingwi kuna mambo makubwa ambayo hapo mbele yanaenda kufanyika kwa Mheshimiwa mbunge. Kuna fedha zaidi ya milioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa skuli ya sekondari mjini Wingwi. Kwa hiyo na sasa tuko tayari kukabidhi vifaa hivi kwa Mheshimiwa Sheha. Saumu Mohamed Saidi, diwani wa viti maalum jimbo la Wingwi, nakabidhi vifaa hivi vya maji kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Wingwi Mheshimiwa Omar Issa Kombo, kwa sheha wa shehia mjini Wingwi na wananchi wa shehia mjini Wingwi wa kijiji cha Sebudawa.
Asante. Na mimi kama sheha shehia mjini Wingwi nakubali kukabidhiwa vifaa hivi kwa ajili ya maji ambavyo kuwa ni maombi ambayo kuwa wananchi waliomba kwa muda mchache juzi kwa mbunge, lakini tukajaliwa kupata paipu hizi mbili ambazo kuwa paipu hizi tuliomba paipu kama 5 kwa mujibu wa fundi, lakini kwa awamu ya mwanzo akakubaliana baina ya mbunge na mwakilishi kama wataleta kwa kuchangiana, zote zikaja, lakini ikatokea labda bahati mbaya mwakilishi yeye hakuwahi kutoa, lakini huyu yeye kasema kwa alicho nacho lazima afikilishe. Kwa vile kwa niaba ya kijiji cha Sebudawa na shehia kwa ujumla, twapeleka shukrani zetu za dhati kwa kupatiwa vifaa hivi na mbunge. Tunamuombea dua aendelee kutujali, kututhamini, kwani huo ndio utaratibu ambao kuwa alitakiwa kwamba aufanye. Sasa ni ukweli kama uko nyuma alishatupa paipu, lakini zilikuwa ni kidogo. Kwa hivyo ndio ni mwendelezo wake yeye, tuna imani kwamba atamalizia. Kwa hivyo kwa niaba ya kijiji cha mjini Wingwi, kijiji cha Sebudawa na shehia kwa ujumla, na kubali kupokea vifaa hivi. Asante sana.
Sana mbunge, Mungu anjalie atutizame kwa kula shida zetu.
Haya,
Atutizame badi tupanawirike pawe pakubwa kijiji cha Sebudawa. Neema itukie sote kijijini.
pengine mlikuwa mnapata tatizo gani hasa kwenye swala la maji? Matatizo yapi mliokuwa mnayapata hata kutafuta maji?
Tuna matatizo tuna nase kama yamfika maji, yamfika saa 4 za usiku hatuenei. Kila mmoja, kila mtu achukua ndoo kwenda Chupwe, kwenda Wingwi, tukifika kula Wingwi hatupati maji. Na sie tukiomba hivyo tusaidiwe, na sie tupate tufaidike kijiji.
Kijiji hichi, jina langu naitwa Mwalimu Akida Makame Hassan. Tumepokea utaratibu tuliomsikia sheha anaozungumza na kutukabidhi, na tumetoa shukurani kwa mbunge kama alivyotoa shukurani sheha, na tumekubali kama sheha ni mara ya pili kutujalia kitu kama hichi, na tumwombea dua Mwenyezi Mungu anjalie kama ni mbunge na azidi ubunge wake, na kitakachokuja chote tutawafika wakubwa, tuombe tusaidiwe. Amesikia hiyo.
Jina ninaitwa Asana Soro Khamis, ni mzaliwa wa hapa kijiji cha Sebudawa, na tumepokea paipu hizi kwa shukurani za mbunge ambazo kwa ametufanyia, na muda wote huu tuna kilio cha maji ambapo kwa paipu zinapasuka. Sababu ya kuyatengeneza sisi hatuna, kwa sababu paipu zilikuwa ni mbovu, unaziba hapa zinazibuka hapa, unaziba hapa zinazibuka hapa. Kwa hiyo tumepata faraja kubwa sana baada ya kuletewa hizi paipu, japo hazijatosha, lakini tuna imani kama zitatekelezwa zikamilike. Kwa hiyo tuseme shukrani, tunashukuru sana, asante sana.
Asante.